Serikali imepanga kutoa kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji mkoani Mtwara. Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa amesema hayo leo akiwa ziarani mkoani humo kufanya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maji inayoendelea kutekelezwa hivi sasa. Profesa Mbarawa amewataka wasimamizi wa miradi hiyo kuwa makini kwa kuhakikisha inatengenezwa kwa kiwango na mapato yake yanaendana na uwekezaji wake ili kufanya huduma kwa wananchi kuwa bora na endelevu.
Hapa Mtwara mjini kuna changamoto la chujio. Kwa vile hili tunalijua na tunalifanyia kazi, tutajenga chujio kuhakikisha maji yanayopatikana hapa vile vile yawe maji safi na salama kama yanayopatikana maeneo mengine. Swala muhimu ambalo wale waliopewa dhamana ya kusimamia miradi hii, tunaleta hela. Kwa mfano mwezi huu tutaleta kama nilivyosema bilioni 2.3 kwa miradi mbalimbali, lakini naomba sana wale waliopata dhamana ya kusimamia miradi lazima wawe waaminifu, lazima wawe wazalendo. Tunaingiza hela, lakini baadhi ya wakati hatupati thamani ya hela tunaopeleka. Value for money haipatikani. Na haipatikani kwa sababu mbili tu. Kwanza kabisa, mhandisi anayepewa dhamana hafanyi kazi yake vizuri. Pili, mkandarasi ambaye tunamtafuta pengine hapa halmashauri hata wizarani hana uwezo